Dozen Selection.
Kufika. Sawa, labda mtu hapendi kufika, hapendi makelele ya muziki, au hapendi muziki wangu, au hapendi muziki wa Lady Jaydee. Huwezi kumlazimisha.
Madee, wewe ni kati ya wasanii ambao ushakuchukua tuzo ya msanii bora wa R&B. Pia kuna ngoma ambayo ulishirikiana na Mapacha.
Ndio.
So Mapacha ni kati ya wasanii ambao walikuwa wamekuja generation mpya ambao walikuwa wanafanya vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Pia na wewe though hivi karibuni hatujaona mkitoa ngoma ya pamoja na wale Mapacha, though wewe ni msanii ambaye pia uko karibu na Jide, though kama nani chemistry fulani hivi watu wanaimisi kutoka kwako wewe na Mapacha pia na Lady Jaydee, though unaweza kuzungumzia vipi kuhusiana na issue?
Yeah. Ndio. Sasa hiyo sasa inabidi muulize wao, kwa sababu mimi na focus nafanya kazi. Sawa? Kwa hiyo kama unaweza kujoin kwenye speed yangu, karibu sana. Ukiona mimi niko na speed labda mtu mwingine haiwezi hiyo speed, kwa hiyo ndo mnatakiwa sasa kumuuliza. Umeelewa? Kwa sababu siwezi kumsubiri mtu mimi. Mimi nafanya kazi na focus. Kwa hiyo nimejaribu sasa hivi kujoin na JD kwa sababu JD yupo na speed ya kutosha. Umeona, inaendana na mimi. Kwa hiyo ndo kitu ambacho mimi nakifanya sasa hivi.
Tunajua kwamba chemistry yako na Jide ni chemistry nzuri sana kutoka way back, though ni kitu gani ambacho waga unakipenda zaidi kwa Lady Jaydee?
Kitu ambacho nakipenda cha kwanza, Lady Jaydee yupo na energy. Alafu watu hawafahamu kuhusiana na Lady Jaydee. Lady Jaydee anaweza kufanya vitu vitano kwa wakati mmoja. Anaweza kufanya marketing manager, anaweza kuwa kama manager, anaweza kuwa kama director, anaweza kufanya vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Unajua mwanzo mimi nilijua tu kama mwanamuziki, lakini baada ya kukaa naye sana nikajua kwamba ni mtu ambaye ana kitu special naweza kusema. Kwa hiyo kwa mafanikio ya Lady Jaydee anastahili kuwepo hapo.
Hii Love Sentence though ndo umerelease mwaka huu, wazo lilikuwa la nani Love Sentence?
Yaani leo ndo imetoka by the way. Wazo lilikuwa la kama wezi ilivyotoka, tukaona tuna chemistry sawa, alafu tukasema siku tutafanya kitu, lakini hatukujua lini tutafanya. Lakini ilipofikia siku Lady Jaydee akaniomba sana tufanye kitu, lakini mimi sikuwa na muda. Baadaye nikapata muda nikamwambia okay fine, tunaweza kuanza. Kwa hiyo tulianza na ile Suluhu kama mnaifahamu, alafu tulivyoiona kwamba nafikiri chemistry zetu bado zipo, kwa nini tusifanye kitu sasa? Kwa hiyo ndo tukafanya hii Love Sentence.
Na pia video yenu ni video ambayo ni nzuri pia, mlienda kushutia, sijajua ni location sehemu gani though, South Africa location nzuri.
South Africa, yeah, Cape Town.
Gharama ambayo mlitumia hiyo video.
Gharama sasa siwezi kukuambia. Yeah, kwa sababu nikwambia gharama inawezekana ikawa labda ya juu ikawakwaza watu au ikawa ya chini alafu ikawadhoofisha watu. Kwa hiyo siwezi kukuambia gharama ni kiasi gani, nitakachokuambia tu kwamba tumetumia pesa.
Na pia unaonaje marketing ya nje zaidi, kwa sababu kibongo bongo ni ushamaliza, lakini marketing ya nje inahitaji sana wasanii ambao kuna pesa ambazo pia zipo nyingi kwenye marketing ya nje, kufanya collaboration za kimataifa. So focus yako iko vipi hapo?
Ngoja nikwambie kitu yani. Yaani kama ukubaliki yani nyumbani, yani nje ni bure. Tunaweza kukubalika nje lakini kama yani nyumbani ndo msingi. Umeelewa eh? Alafu kitu ambacho naweza kusema kwamba Watanzania waweze kutofautisha. Unajua, ngoja nikwambie, unaweza kwenda kununua hii t-shirt sasa hivi. Sawa, kama material yake ni fake, mtu anaweza kukwambia hii ni fake. Si ndio? Lakini kama original, mtu anakuambia hii original. Na kwenye muziki hivyo hivyo. Kuna sound ambayo unaipata kwenye digital, labda kwa mfano umesikiliza wimbo, lakini ukifika kwenye live usikii ile sound, unakuta kitu tofauti. Kwa hiyo wewe sasa kama mteja ambao umelipa, unatakiwa kusema mbona hii kitu kipo tofauti. Unamsikia JD, Lady Jaydee anaimba sasa hivi. Hii ni sound ambayo unaisikia kwenye radio station. Umeelewa? Kwa hiyo artist anatakiwa sasa kuwa hivi, na wewe kama shabiki unatakiwa kufahamu pesa yako, je, imeenda sawa? Au unawekewa hapo CD unasikiliza muziki hapo.
Hii ni live band.
Hii ni live band. So musician unatakiwa kufanya live band.
So kwenye hapa kwenye live band inakulipa vipi ambapo unapiga show za nje?
Kunilipa mimi siwezi kuambia na nilipa vipi yani.
Yaani zile show ambazo unazipata nje ni show ambazo tuseme zina pesa zile, lakini mataifa ambayo wana
Pesa hata hapa kuna pesa yani. Yaani hapa kwenye hapa tuko Mlimani City, ile jengo mnaona mmeingia hapa tumelipia. Si ndio? Yaani kila kitu ni hela. Umenisoma? Kwa mtu akiongea kuhusu nje, JD amezunguka nchi nyingi sana. Yaani zimebaki kama nchi tano kumaliza dunia naweza kusema. Ana tuzo za Afrika na nje karibu 35 sasa hivi. Sasa hivi more than 35, sio? Kwa mimi nimezunguka nchi nyingi sana, nafahamu.
Nafahamu mambo ya nje, nafahamu mambo ya hapa. Hapa kuna fursa nyingi na vijana kama wanaweza kuwa wanachangamka zaidi hapa Tanzania, wanaweza kufanikiwa zaidi, si kimuziki tu, hata kwa nyie ambao mnafanya production, naweza kusema TV hizi, online TV na nini, msisubiri tu mpaka Rama Dee afanye show, mnaweza kutengeneza content nyingine ambazo zinaweza kujenga. Umeelewa? Kwa mfano sasa hivi mtu anaweza kukuhoji ili wewe useme kitu ambacho kinaweza kutrend, lakini kuna content nyingi sana ambazo unaweza kuzitumia wewe kuweza kuboresha hizi mic zikaleta hela. Kwa mfano sasa hivi mimi hapa naongea, kuna mic 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, zote zina rekodi content moja. Umeelewa? Lakini wewe kwa mfano leo hii ungekuwa umetengeneza content ambayo tofauti kabisa na hii, sio lazima hata ufike hapa, au tofauti kabisa na hapa. Yani mic yako ingezunguka hata huko, ingeongea na mtu wa sound engineer pale, unamwambia mbona hii sound inasikika vizuri au vibaya, inakuwaje? Ungekuwa na kitu tofauti. That's what I'm talking about. So kila mtu afanye kitu ambacho kinaweza kuwa tofauti. Ndio maana sisi tunafanya music, tunataka tuwe tofauti. Kwa hiyo naomba na nyie waandishi wa habari muwe katika hiyo angle, tunaweza kupeleka game yetu mbele zaidi. Natakiwa kuperform jamani.
Okay, labda nikuulize kuhusiana na issue ya Suluhu, wimbo ule.
Yeah.
Mule actually umeongelea Mama Samia. Sasa mmepata response gani kutoka kwa serikali?
Serikali, sisi hatuhusiki na serikali, sisi ni wananchi wa kawaida tu. Tunaweza kumwimbia mtu yote.
Labda michongo yote.
Tunaweza kuimbia kitu ambacho kinatufanya sisi tuimbe. Yaani sisi tuko huru, independent. Tunaweza kumwimbia Suluhu, tunaweza kuimbia wewe, tunaweza kuimbia hii inaitwaje? Ayoma TV, tunaweza kuimbia. So issue yani mtu yote tunaweza kumwimbia sisi, lakini kwa sababu tumependezwa na hiyo kitu.